Ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, tunakutana katika uchambuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya nchini Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa za mbele na nyuma. Mimi ni Wala TZ 28. Niseme asante kwa kuwa na sisi, lakini kikubwa zaidi, kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Jumamosi ya leo katika uchambuzi wa magazeti tuna magazeti mengi, lakini moja kwa moja tunaenda kuanza na gazeti la Champion. Gazeti la Champion, habari kubwa inasema kuwa kimenuka, mastaa watatu Simba kikangoni, wapigishwa tizi kwenye jua kali, dalali aibuka awachukia mabosi, Nabi amepania ise awawekea mbao mziki mnene, Pablo atetea mfumo wa Guardiola Simba Sports Club. Wakati habari nyingine inapatikana katika gazeti la Wamachinga. Habari kubwa katika gazeti la Wamachinga imeandika kuwa safisha pendezesha Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti la Wamachinga imeandika kuwa Mbatia abwagwa kesi ya kupinga spika kujiuzulu. Tanzania Msumbiji zaahidi kuongeza ushirikiano. Tanzania Msumbiji zaahidi kuongeza ushirikiano. Habari nyingine katika gazeti la Wamachinga inasema kuwa watetezi wetu, akati habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wake ndugu Philip Mipango pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa imeandika kuwa Yanga kuwakabili Mbao FC leo. Hii ni mechi ya kombe la Azam ambapo Dar es Salaam Young Africans inamkaribisha Mbao, na hii mechi inaenda kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo Dar es Salaam Young Africans yeye atakuwa ndio mwenyeji wa mchezo huu. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa mapato nusu mwaka halmashauri ya paa, tume ya haki za binadamu ya laani vitendo vya mauaji nchini, serikali yazindua mpango mkakati kutoa elimu kwa wote. Na gazeti la Uhuru limeandika kuwa muuaji wa Tanzanite atoboa siri, Simba kumtafuta mchawi wao leo, Nandy awaita mashabiki. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele limeandika kuwa wanasiasa wanawake wafunguka, Majaliwa azipa kazi wizara tatu matumizi ya Kiswahili. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa Yanga yaikabili Mbao leo, TFF yavuna milioni 11 makosa ya ligi kuu. Hapa TFF hapo jana iliweza kutoa orodha ya adhabu ambazo imeweza kuziadhibu baadhi ya klabu kupitia bodi ya ligi, ambapo kamati ya masaa 72 iliweza kupitia baadhi ya michezo na kutoa hukumu hapo jana, akati Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans, Azam FC zikihusishwa katika makosa mbalimbali na vilabu vingine vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Lakini gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa nao linasema kuwa Samia ashukuru ahidi makubwa. Samia ashukuru ahidi mazuri. Kesi ya kupinga kujiuzulu kwa Ndugai yatupwa. Makusanyo halmashauri yaongezeka. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika kuwa Yanga yaikabili Mbao, ni mchezo wa kombe la FA hatua ya 32. Bumbuli asema wataingia uwanjani kwa tahadhari bila dharau na kikosi kiko fiti kuondoka na ushindi. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo pia limeandika kuwa Pablo atuliza hali ya hewa Simba Sports Club. Na gazeti la Nipashe limeandika kuwa mambo manne utata kifo cha askari mahabusu, shahidi wa jamhuri Kesi ya Mbowe apata wakati mgumu, Yanga yaikabili Mbao. TANESCO yatangaza rasmi mgao wa umeme. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kabisa limeandika kuwa mauaji ya waweka mtegoni, mtoto wa Lowassa aeleza ugonjwa unaomsumbua baba yake, ajali ya roli yaua wawili ya jeruhi 10. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa imeandika kuwa Nabi nipeni mwezi mmoja, amtaja Chiko Yanga wapagawa, Aishi Onyango kumekucha, wamo mastaa wengine 8, Balba atoa msimamo mzito, Yanga mbao mipasi mabao, dakika za presha kwa Pablo. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado haujawa mwanafamilia wa chaneli hii, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na ili uendelee kupata update mbalimbali za taarifa za michezo, usisahau kunifuata katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pale Facebook natumia jina la Wala TZ na pale Instagram natumia jina la Wala TZ 28, pia pale Twitter natumia jina la Wala TZ 28 kwa habari zote za michezo, hususan update, yani taarifa za muda huo utazipata kupitia akaunti ya Instagram pamoja na Facebook. Niseme asante.